Bana, kushoto kwangu kulia kwangu niko na jamaa mwingine ambaye naye tayari ameshavaa jezi yake mpya kabisa ya msimu huu. Mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi Maingo.
Idi?
Maingo.
Idi Maingo.
Idi Maingo.
Bana, naona hukuamua wewe hata kukata, ya nini ukate mambo haya?
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ni mpya. Umeshanielewa? Japokuwa watu wanajua kwamba Yanga Afrika anazindua jezi mpya, lakini anatakiwa mtu akaisha anaiona kabisa na ina utepe kwamba hii ni mpya, umeelewa? Imetoka sasa hivi kutoka 35,000. Sasa, yani sio kwamba nimebahatisha, yani nimekuja nimejipanga kuja kuchukua jezi ya Yanga Afrika. Timu pendwa Afrika, sio ya kubabaisha.
Asiyefahamu hii mistari mistari inamaanisha nini?
Aha, sifahamu hii mistari inahusika kwamba sehemu kila kwenye doti ya kijani maana ni eneo la matawi jinsi yalipo. Sasa, yani kwa mfano labda WhatsApp Yanga labda ndo hapa, umeelewa?
Unatoka hapa WhatsApp unakuja hapa, sijui wapi kuja hapa Yanga, sijui unakuja hapa, sijui Yanga HQ.
Una Facebook, Mabibo Classic, hivyo yani ndo maana yake hizi ndo ramani yenyewe ilivyo ya matawi. Ndo ipo hapo kwenye jezi ya rangi ya njano.
Jamaa wana comment sana, anasema bwana, msimu huu mmeamua kuja na vitu vya tofauti, lakini kubwa ni kwamba wanasema mmetuletea mabuibui, mara sijui mmetuletea watu wamejenga mpaka kwenye jezi, itakuwaje kama msimu uliopita mlikuwa na vibengo mambo yakawa vile, lakini mwaka huu tumeona mpaka mavitu tofauti tofauti kwenye jezi zenu.
Labda nikwambie kitu kimoja mtangazaji, kwamba Yanga Afrika utengenezaji wa jezi kwanza hatubahatishi. Ukitoka ameingia kampuni ya JSM kwenye swala la jezi hatujabahatishi. Hebu angalia hao wanaozungumzia sisi msimu ulioisha tumekuwa na masanamu, msimu huu sijui majengo. Hebu angalia wao baada ya kutoka kwenye SportPesa kuja kwenye Mbet. Wameshindwa kuwa na jezi mpya kipindi hicho wanapata udhamini mpaka jezi ya SportPesa inaonekana kwa mbali afu Mbet ipo kwa juu. Maana yake ni nini? Wamekwama, hawana vyanzo vya kutengeneza jezi kama hapa. Umeelewa vizuri? Sasa tunasubiri sisi tuone hayo matakataka yao watakayotengeneza atakuwaje. Sisi tunatafuta, sisi tuna uhakika wa kuwacheka. Yaani uhakika wa kuwacheka upo. Maana tunajiamini.
Ukiambiwa sasa hivi umchole mchezaji kwenye jezi yako, unamchola nani katika kikosi cha Young Africans?
Yaani kaka, kwanza nina tasnia ya uchoraji. Mimi karibu wote ninaweza kuwachola. Tasnia kuwacheza mmoja. Bwana mimi screen protector.
Diarra.
Jigi Jiala.
Unamchola hapo mgongoni.
Asilimia zote, asilimia zote.
Bana, sasa unawaambia nini kuelekea katika mechi ya dabi ambayo ni mechi ya ufunguzi wa NBC Premier League msimu mwaka 2022 2023?
Hapo umeongea vizuri bwana mtangazaji. Kama msimu ulioisha tulianza na wao, tukachukua la kwanza mpaka kuchukua FA. Na msimu ndo tunafanya hivyo hivyo. Yaani mwendo unaendelea. Ule moto ulioanzisha msimu ulioisha ule, sasa ule pale mara tatu yake.
Bana, shukrani sana.
Maana sisi tumefanya, sisi unajua sisi hatujafanya replacement, sisi tumeongezea nguvu. Kikosi kile kile tumeongeza. So wao wanakuja kufanya replacement, wamemwacha wao, wamechukua huyu, wamemwacha sijui Mugalu, sijui nani, wanafanya replacement. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunaongezea pale ambapo tumeona tuna mapungufu. Ndio maana unaona kina Aziz Ki, wakina BMW 3. Hivyo ndio tunachotaka timu yenyewe tunaenda huko kushinda. Tunawaambia kabisa waje. Waje kusherekea.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.